Ng'wonduni kim, inywene amwechini, ingoun ak korotik chekibun karastang'ung, amu mami or age,
Korotikuk
ichegei.
Tuombe. Our dear Heavenly Father, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we thank you for the house and the family of your servant Saina. We pray that you'll richly bless him. Bless even the mother of his house. Bless their children and even grandchildren. Expand their territories. Even as we share God's word, I pray that you will richly bless us in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Keti chini tafadhali.
Asante.
There is only one word that I want to share. Leo masomo ya pili inatoka kwa kitabu cha Wakolosai. Colossians chapter 1 verse 15 to 20. And it's asking the question, who is your number one in life? Nani ndio wa kwanza kwa maisha yako? Wengine wanasema it is culture. Culture is my number one. But sometimes culture disappoints people. Number two, there are people who say it's the witch doctor. Lakini mganga akiingia area, chenye anafanya ni kupunguza pesa. Lakini shida yako unabakia nayo ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, goko king, gokai, mpaka milele. Mganga sio number one. Wengine wanasema money is my number one. Money can buy you a bed, but it cannot buy you sleep. Money can take you anywhere, but it cannot take you to heaven. Who is my number one? Christ is my number one. He is supreme. Paulo aliandikia watu wa Kolosai akiwa jela. Hao watu walipenda mafunzo ya filosofi na masomo, pia walikuwa na imani ya Wayahudi, lakini akawakumbusha hata kama tuko na hii mambo yote, hii mambo yote ni bure, hata masomo haitatui shida zote. Even education cannot take us everywhere. Allow me to tell you that, allow me to say that you need the number one, the number one who is supreme. His name is Jesus.